Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu na leo basi nikukaribishe katika kipindi maalum ili kuweza kusikia machache kutoka kwa Mhashamu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo basi tutayasikia haya kuhusiana na mwaka mmoja wa uaskofu. Tarehe 21 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, kanisa la Tanzania Jimbo Kuu la Dar es Salaam walikuwa na furaha kubwa ya kuwapata maaskofu wasaidizi wawili, Mhashamu Henry Mchamungu pamoja na Mhashamu Stefano Musomba. Basi pamoja naye baba atatusaidia kutuambia kidogo uzoefu, mambo ambavyo umeyaona katika mwaka huu mmoja, tofauti toka upadri kwa askofu, walau kidogo. Lakini kabla tujaanza, nikukaribisha baba utufungulie kwa sala. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunaomba uwe pamoja nasi na hasa katika kipindi hiki, ili yale ambayo tutakaongelea yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Amina.
Amina.
Karibu sana baba.
Asante ndugu mtangazaji.
Watazamaji wetu wanatamani kufahamu kidogo mwaka mmoja huo wa askofu, pengine unaweza ukawa na jambo kidogo la kutuambia.
Naam. Sawa sawa, nashukuru. Kama ulivyosema, mwaka jana tarehe 21 mwezi wa 9 ndipo tulipopewa daraja takatifu ya uaskofu pale Msimbazi, mimi pamoja na pacha mwenzangu Askofu Stefano Musomba. Na ni kitu ambacho ni wazi katika maisha hatukuwa tumefikiria kwamba siku moja tungefikia daraja hiyo, lakini ilijitokeza tu, basi ni mapenzi ya Mungu na tukakipokea. Na maisha ya sasa baada ya kupewa daraja ni tofauti na ile ambayo ya awali, kwa sababu majukumu ya askofu kwa kweli yako mengi. Maana nakumbuka hata baada ya uaskofu hivi Jumamosi iliyofuatia tayari ni kipaimara. Kipaimara. Alafu kwa upande wangu ilikuwa kule Mji Mpya Relini.
Ndio.
Tena watoto walikuwa wengi sana, nadhani 294, na mpaka sasa hivi kwa kweli tangu mwaka jana mpaka sasa hivi hakuna parokia ambayo nimekuta kuna watoto wengi wa kipaimara kama wale. Kwa hiyo ina maana kwamba nilianza kazi hii kwa idadi kubwa, yaani siku ya kwanza nilikuta kwamba na watoto wengi. Na kuanzia ile Septemba mwaka jana ikawa kwamba kila Jumamosi na Jumapili kuna vipaimara. Ni tu ile kipindi cha Kwaresma cha mwaka huu ndio hatukuwa na vipaimara, lakini vipindi vyote ilikuwa ni vipaimara. Kwa hiyo kila Jumamosi, Jumapili kuna vipaimara. Kwa hiyo ni ndio mfumo wa maisha ulivyo. Tofauti na zamani ambapo tulikuwa mapadri vitu vya namna hiyo hatukuwa navyo. Sana sana utakuta labda Jumapili unaenda kusaidia misa sehemu fulani, lakini sasa hivi kuna paimara. Na pia kwa kweli mambo yako mengi. Kwanza kuna yale yanayohusu jimbo na kuna ambayo yanahusu baraza la maaskofu. Maana sisi tumepewa askofu mwezi wa 9, alafu mwezi wa 11 tulikuwa na kikao cha maaskofu wote, tunasema ni mkutano mkuu, plenary session kule Mwanza. Kwa hiyo kule sasa kuna idara ambazo zilikuwa zinahitaji viongozi wapya. Kwa hiyo mimi awali kama padri nilikuwa katibu wa Tume ya Sheria za Kanisa na mwenyekiti alikuwa Askofu Rogati Kimario. Kwa hiyo muda wake ulikuwa umeisha. Kwa hiyo nikajikuta kwamba sasa na mimi wananichagua kuwa mwenyekiti wa hiyo tume. Pacha mwenzangu na mwenyewe akachaguliwa kuingia kwenye idara ya katekesi. Kwa hiyo kuna majukumu ambayo si ya kijimbo tu, hata ya kibaraza. Alafu pia katika majukumu ya kibaraza kuna ile urika wa maaskofu.
Maaskofu kuwa pamoja hata katika matukio yanayohusu maaskofu wenyewe. Kwa hiyo kama jubilei. Kwa hiyo tangu wakati pia yamekuwa matukio mengi mengi ambayo imebidi kama maaskofu tushiriki ili kuonyesha ule urika wetu. Ziko jubilei zilizofanyika za maaskofu, mfano kama Rulenge kulikuwepo askofu Niwe Mgizi alikuwa na miaka 25 ya askofu, Zanzibar miaka 25 ya askofu. Haya, kuna jubilei afu Kigoma pia yeye ni miaka 25 ya upadri.
Kigoma,
Alafu
Bukoba,
Bukoba, askofu msaidizi wa Bukoba Kilaini alikuwa na jubilei ya miaka 50. Morogoro askofu mstaafu miaka 50 ya upadri, bidi kwenda huko. Haya, Kahama kuwekwa wakfu Christopher Ndizeye kwenda huko. Haya, juzi wiki hii tu tunaenda kwa Sumbawanga huko kwenye yani ilikuwa ni Jumapili ni wazi kwenye jubilei ya miaka 25 ya askofu Urasa.
Sumbawanga,
Kwa hiyo matukio licha ya kazi za kijimbo kuna ya kibaraza. Kwa hiyo lazima kushiriki kwa ajili ya ule umoja wa maaskofu, tunasema urika wa maaskofu. Sasa ukija huku jimboni ndio hizo pilika pilika zipo na kazi kubwa sana sana, licha ya mambo ya kipaimara na nini, lakini ofisini watu wanakuja, watu wana shida mbalimbali, lazima kukaa na kusikiliza. Unaweza kukaa hapa, anatoka mtu anaingia mwingine, anatoka anaingia mwingine, anatoka anaingia mwingine, na sio kwamba ni mambo marahisi yanayokuja, mambo mazito mazito tu, lakini kwa hiyo unapaswa kuangalia namna gani kusaidia hao watu, unaona. Kwa hiyo ni mfumo mpya wa maisha ambao ni tofauti na tulikuwa zamani tulivyokuwa mapadri.
Samani.
Na siku zimekwenda kwa haraka sana, kitu ambacho kinashangaza kwa haraka mno. Yaani kwamba tumemaliza mwaka, nimeona yani
Jambo la kustaajabisha.
la kustaajabisha, yani mwaka. Na jana ndio siku yenyewe, na kwa maongozi ya Mungu ni kwamba tujikuta wote, mimi na pacha wangu tuko Kurasini kule. Mimi nilikuwa napanga mkutano wa Tume ya Sheria za Kanisa, wala sikuwa nimemshirikisha hizo tarehe. Na yeye wakati anapanga mkutano wao kwa ajili ya katekesi, wala hakuwa ameniambia tarehe fulani tutakuwa TC na nini. Ila sasa kwa kweli tunakuja kujikuta TC, na hiyo tarehe 21 ikajikuta kwamba wote tuko pale. Ingekuwa sio hii mikutano, basi hiyo tarehe asubuhi yule angekuwa ameenda angeadhimisha misa peke yake huko Masaki, mimi peke yangu huko na jumuiya yake kule, na mimi huko Makongo Juu na jumuiya yangu kule. Lakini tukajikuta Kurasini pale tupo kwenye ibada wote wawili, na tunashukuru ile jumuiya nani ya Kurasini pale.
Ndio.
Baadaye baada ya chakula cha jioni walau kulikuwa na jumuiko kasherehe fulani hivi kutupongeza. Ila cha maana ni kwamba kweli siku zimekwenda kwa haraka sana.
Ndio baba.
Lakini tunamshukuru Mungu anayetujalia uhai, anatujalia uzima na nguvu za kuendelea kufanya kazi hii, na tunaendelea kumwomba aendelee kutupatia nguvu. Mambo yako mengi, lakini basi kwa neema ya Mungu tunaamini tutayaweza, tutaendelea kufanya.
Ndio, umezungumza mengi kwamba majukumu yalivyo mengi ndani ya kanisa kiujumla Tanzania, lakini pia na kijimbo.
Naam. Kijimbo.
Na tunakumbuka tarehe 21 ya mwezi wa 9 wakati Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi anagawanya haya majukumu kuishi pamoja sasa kama maaskofu watatu ndani ya jimbo moja. Lipo jukumu ambalo alikukabidhi ndani ya jimbo, na kama sijakosea, ilikuwa ni kuhusiana na masuala ya sheria. Sheria za kanisa na masuala ya ndoa na vitu kama hivyo. Pengine labda unaweza ukatuambia kidogo kuhusiana na hili. Tunafahamu ulikuwa pia hivyo katika kipindi cha upadri ukishughulika na mambo lakini sasa je, katika hali ya uaskofu pengine unaweza kutuambia tu machache ambayo pengine ndani ya mwaka mmoja huu umeona kidogo waamini nao wafahamu kuhusiana tunapozungumzia sheria za kanisa, tunapozungumzia masuala ya ndoa na sheria zake, mahakama. Wengine wafahamu kuhusiana na mahakama ya kanisa kuhusu ndoa.
Sawa, nashukuru, ni kweli nipewa jukumu hilo.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao unakuta wana matatizo ya kindoa.
Ndio.
Wanaenda maparokiani huko, wanaelekezwa na maparoko wao, pengine anafika mahali labda haridhiki sana, basi anakuja huku. Anapokuja huku namsikiliza na kumpatia, jaribu kumsaidia, na pale ambapo naona kwamba kweli shauri hilo lazima liende kwenye mahakama, kwa sababu ile mahakama inafanya kazi kwa niaba ya askofu. Na askofu mwenye jimbo ye mhusika mkuu kwenye ile mahakama. Kwa hiyo anafanya nini? Kazi ile wanaofanya wale maafisa kule, kwa kweli wanafanya kwa niaba ya askofu. Unaona? Kwa hiyo mtu anapokuja na shida, naona kwamba hii ni kumpatia ushauri, ama hii namwambia kwamba rudi kwa paroko wako, umwambie akuandikie barua uende naye kule mahakamani Kurasini, ili maafisa wa mahakama wapitie shauri lake na kuangalia kama kuitangaza ndoa ni batili, itangazwe kama na hasa wale ambao napeleka kule ambao najua kwamba hapa kweli kuna dalili. Kuna nyingine ambayo najua kwamba hamna, hata akienda huko bado ndoa iko pale pale. Kwa hiyo najaribu hata hivyo kuwaelimisha. Kwa hiyo kuna kesi za namna hiyo wanakuja wengi wengi tu, najaribu kwa sababu walijua kwamba zamani fanya kazi huko.
Ndio.
Na wengine wanakwenda kule kwenye mahakama wanaambiwa kwamba hapana, shauri ndoa yako bado iko pale pale. Wanaona hapana, hawaridhiki, wanakuja huku.
Nataka kuvunja
Wanakuja huku wakifikiri kwamba labda askofu sasa ndio atatupatia nani ufumbuzi wa shauri letu. Lakini ukijaribu kuangalia kwamba mtu kule wameshaambiwa ule ukweli, basi kwa kweli hapa atakapotoka kule akija hapa sasa ni kumshauri tu na kumwambia endelee kumwomba Mungu amsaidie katika mahangaiko hayo ya nani ya ndoa. Kwa kweli ni ngumu sana, kwa hasa kwa watu ambao labda wameshatengana, alafu pengine mmoja ameshaenda kufunga ndoa nyingine na yule amebakia, alafu namwambia kwamba ndoa yako bado ipo.
ya ndoa.
Sasa anasema sasa niendelee kukaa hivi mwenyewe mpaka lini? Yaani huwa ni ngumu sana, hata wakati mwingine unamsikitikia. Lakini sisi msimamo wetu ni ule ule kwamba alichounganisha Mungu mwanadamu hawezi kutenganisha.
Mwanadamu hawezi kutenganisha.
Hii ndio ugumu ambao tunaona sisi.
Ndio.
Kwa kweli ni ngumu, ni ngumu sana. Wengine wanatuelewa, wengine hawatuelewi. Lakini basi unamwachia Mungu, basi mtu anaondoka basi.
Na mahakama hii ina uhusiano gani na serikali? Pengine mahakama ya kanisa na serikali kuna uhusiano hapa katikati?
Aha. Hii ni mahakama ya kanisa inajitegemea, za serikali inajitegemea.
Ndio.
Sasa sisi kazi yetu ni kutangaza ndoa kwamba haikuwa halali. Kazi ya mahakama ni kutangaza ndoa kwamba haikuwa, mahakama yetu, ndoa tangu mwanzoni ilikuwa batili. Ndio kazi yetu. Kwa hiyo tunapopitia shauri la ndoa tunaona kwamba ilikuwa na dosari tangu siku ya mwanzo. Ndio maana kule kwenye mahakama tunaangalia historia tangu uchumba, unaona, na siku ya kufunga ndoa na muda mfupi baada ya ndoa mambo yalikuwaje. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mtu hata amefunga ndoa leo, kesho ameshaanza matatizo. Kwa nini ameanza matatizo? Unaanza kuona kwa nyuma huku kumbe kulikuwa na shida fulani. Unaona? Kwa hiyo tunaona kwamba hapana, hapa mfano labda mtu amedanganya mwenzake, alikuwa na labda na mchumba akamwacha, anafunga ndoa na huyu. Baada ya muda mfupi akaendeleza mahusiano na yule wa zamani. Unaona? Sasa huyu anagundua kwamba mwenzangu mbona ana mahusiano na mtu fulani. Basi akija kulalamika anasema, na tunafuatilia tunaona kwamba oh, kumbe hakuacha uhusiano na yule. Kwa hiyo alifunga ndoa kwa kujisingizia katika maana kwamba aliposema kwamba nitakupenda, nitakuwa mwaminifu kwako siku zote za maisha yangu, ilitokea hapa tu haiko nani moyoni mwake.
Ndio.
Ndio maana ameendeleza urafiki na yule. Kwa hiyo ndoa ile itatangazwa batili. Kwa hiyo sisi tunatangaza ndoa batili, hatuvunji ndoa ambayo ni halali. Serikalini kule ni kwamba wao wanatoa talaka, wanatambua kwamba ndoa kati ya A na B ilikuwa halali, wanatambua hicho, lakini tunaivunja kwa sababu vigezo vya kiserikali ambavyo walivyo navyo.
Sawa.
Kwa hiyo sisi hatuvunji ndoa, ila tunatangaza batili.
Batili.
Kule wanatoa talaka kwamba hii ndoa ilitambulika kiserikali, lakini kwa sababu ya hii na hii na hii inavunjwa, wanapewa talaka.
Halali.
Kumbe kuna tofauti kati ya kutangaza ndoa batili na kutoa talaka. Serikali wanavyotoa talaka, sisi hatutoi talaka, ila tunatangaza batili.
Nashukuru sana baba kwa wakati huu ambao tumeweza kujua kidogo kuhusiana na mwaka mmoja. Lakini pia labda pengine ningetamani kufahamu kidogo matarajio yako sasa. Tunaanza mwaka mwingine na pengine tunaweza tukakutana na mengi sana, maana hatujui Baba Mtakatifu pia muda mwingine akiamka Roho Mtakatifu amwangazia nini.
Sawa.
Pengine matarajio yako sasa pengine ni yapi ambayo unaweza kutushirikisha kidogo tunapoelekea mwaka wa pili na miaka mingine Mungu akitubariki.
Matarajio yangu ni kwamba naendelea kumwomba Mungu anitie nguvu, niendelee kuchapa kazi yake vizuri. Hii ndicho ambacho nani kwamba Baba Mtakatifu anasema nini na nini, kwamba si ni hiyo wala sina ndoto na ambacho pengine nachosema, lakini mimi naomba nipatie nguvu niendelee kuchapa kazi hapa kama askofu msaidizi. Hiyo mimi inanitosha. Kabisa. Hiyo inanitosha.
Sawa baba, nashukuru sana, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki kifupi, kipindi maalum, na kuweza kutushirikisha kidogo kuhusiana na mwaka mmoja.
Naam. Ndio, nakumbuka nilishawaahidi kwamba siku moja tupata muda tutaongelea hasa mambo ya ndoa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hata kuna kile kitabu ambacho niliandika kuhusu mahakama ya kanisa, sheria za kanisa, mahakama ya kanisa. Sasa kuna mambo mengi kule, maswali na majibu. Kuna mambo ya kimsingi ambayo watu wa kawaida hawafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo tupata muda pengine kujaribu kueleza wale watu, wakisikia wataona kwamba wala kumbe kuna hiki na hiki na hiki, watu wanapata msaada. Kwa hiyo tutakuja kupanga.
Basi nishukuru sana hili. Mimi niliseme kwamba mpenzi mtazamaji, hili ni ombi halali ambalo baba basi amelitoa, nasi tutahakikisha tutafuta muda mzuri na ndio
Muda mzuri wa kutosha na mrefu wa kutosha, hata kama sio siku moja, hata kama siku mbili tatu hivi. Kwa kweli kuna mambo ya kusaidia watu.
kabisa.
Yapo mambo ya kusaidia watu mengi tu.
Nami nipende kushukuru wewe ambao ulikuwa basi ukiendelea kufuatilia matangazo haya kupitia Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Tumesikia mengi na kama ambavyo nimekuambia, baba yeye ni mtaalamu katika hili swala la sheria za kanisa na hususan masuala haya mazuri sana ya ndoa. Wale wanandoa tunafahamu vizuri yaliyoko huko. Basi ifikapo wakati mzuri, sisi wana Jugo Media tutakushirikisha haya mazuri zaidi. Ni shukuru kutazama na kuwa pamoja nasi hadi hapa. Mimi ni Daniel Anthony Ngwentu na aliyekuwa nyuma ya kamera ni Ibrahim Goresi. Tunakutakia wakati mwema, usiache kumshirikisha mwenzio kuweza kuipata Injili katika kiganja chako kupitia Jugo Media.